Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo imeweza kuwa gumzo duniani kote ni kuhusiana na mchezo wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu uliweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini, mchezo ambao umeweza kuchezwa siku ya Ijumaa ya tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, na mchezo huu umeweza kuwa gumzo kubwa kutokana na lile goli ambalo lilifungwa dakika ya 58 na mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Stephane Aziz Ki, lakini kupitia muamuzi wa kati sambamba na waamuzi waliokuwa kwenye VAR waliweza kulikataa goli hilo ambalo kwa upande mwingine Young Africans waliweza kulifunga katika kipindi cha zile dakika 90. Huenda kama mwamuzi wa kati angelikubali goli hilo, basi kwa upande mwingine ingeweza kuwa faida kwa Watanzania na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa sababu Yanga wangeweza kutinga hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine kupitia mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Stephane Aziz Ki aliweza kustrike mpira na mpira huo moja kwa moja ukaenda kugonga mtamba wa panya, yani mwamba wa juu, kisha ukarudi rebound chini, na mara baada ya kugonga basi kwa upande mwingine mwamuzi tayari alishaamuru mpira kuelekea kati, lakini chumba cha VAR ndicho ambacho kiliweza kulikataa goli la mchezaji Stephane Aziz Ki. Lakini kwa macho yetu ya nyama ukilitazama goli lile, basi unaona kwa upande mwingine ni goli halali kabisa ambalo klabu ya soka Yanga waliweza kunyimwa, kwa sababu ukiangalia mpira ambavyo ulivyogonga mwamba wa juu Besela kisha ukaja kutua chini, unaona kabisa uligonga ndani ya goli. Na tunaona kwa upande mwingine hii imekuwa ni story kubwa mpaka Afrika Kusini, mashabiki wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns wameona wamepita katika hatua ya nusu fainali, lakini wamepita kwa dhuluma, kuidhulumu klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa hili limekuwa gumzo kubwa, tunaona vituo mbalimbali vya michezo duniani vimeweza kulichambua tukio hili. Kwa nini VAR ilikataa goli la mchezaji Stephane Aziz Ki? Sasa kwa upande mwingine, kupitia klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kuandika barua katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kuomba mechi hiyo iweze kuchunguzwa kwa yale matukio tata ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo huo, kwa sababu ukiangalia tukio tata lililojitokeza tunaona ni tukio la mchezaji Joyce Lomalisa ambaye alimchezea rafu Khuliso Mudau, na mara baada ya Lomalisa kumchezea rafu mchezaji Khuliso Mudau, tunaona mwamuzi wa kati moja kwa moja alikimbilia haraka kwenda kwenye eneo lile la VAR kutazama kama ilikuwa ni red card, lakini akaweza kujiridhisha na kuona kwamba haikustahili kuwa red card. Lakini goli la mchezaji Stephane Aziz Ki, mwamuzi tunaona hakwenda katika sehemu ya VAR. Kwa hiyo Yanga Sports Club wameweza kulalamika CAF kuhusiana na hiko ambacho kimeweza kutokea katika mchezo huu, wakiomba CAF wajiridhishe kabisa na tukio hilo, kwa sababu kuna kifungu ama kanuni ya 16 kifungu cha 3 inasema kwamba kama kuna matokeo yoyote yale ambayo yametokana na upangaji wa matokeo ama CAF ikachunguza tukio na kugundua kwamba kuna mambo ya rushwa ambayo yameweza kutokea, basi moja kwa moja timu ambayo imeshinda itapokonywa ushindi na kupewa ile timu ambayo imeweza kupoteza. Kwa hiyo kwa kifungu hicho, kama CAF wakiweza kujiridhisha na kuona tukio ambalo Yanga wameweza kufanyiwa si la kiungwana kwa mwamuzi wakati yeye kuto kwenda kujiridhisha katika VAR kisha kutoa maamuzi, basi kwa upande mwingine Yanga Sports Club wanaweza kutinga hatua ya nusu fainali, ikionekana kwamba kuna njama za hapa na pale ambazo zimeweza kufanyika kwa sababu Yanga Sports Club iweze kuhujumiwa. Ukiangalia rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, Patrice Motsepe, raia wa Afrika Kusini, ndiye anayemiliki klabu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo huenda huu ulikuwa ni mtego ama mpango wa kuiondosha Yanga na kuifanya Masandawana kuweza kutinga hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo tunaona kwa sasa kupitia CAF wao tamko lao wanaendelea kusimama nalo ni kwamba Lile lilikuwa ni goli ambalo kwa upande mwingine liliweza kukataliwa na halikuwa goli halali kwa sababu mpira haukuvuka wavu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hii ni story kubwa ambayo imeweza kuwa gumzo kubwa duniani kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Lakini Yanga vile vile wameitahadharisha CAF kwamba hii inatakiwa kuto kufumbiwa macho kwa sababu inaharibu tasnia ya mpira wa Kiafrika, na ukiangalia FIFA wanaofuatilia mpira wa Afrika, kwa hiyo wanahitaji kuja hadharani na kusema kwa nini mwamuzi wakati hakwenda kujiridhisha katika VAR. Bwana, kama ni Mtanzania, kwa hiki ambacho Yanga wameweza kufanyiwa, kwa upande wako una nchi ya kuongelea. Je, lile lilikuwa goli halali ama si halali? Kama ni halali, hebu toa neno moja kwa chama cha soka barani Afrika katika eneo la comment.